Siku hizi mtu anaingiza wimbo wake kwenye YouTube anapata millions of money. Watu wanapata views tu kwenye sijui Instagram sijui nini wanalipwa. Ukiacha hiyo, juzi nimemshangaa Mheshimiwa Mchengerwa anaenda eti kutoa miraba ya shilingi milioni 8. Unajua wale wasanii walikuwa wanamwangalia wamuelewi. Na wala hawataki hiyo milioni 8 kwa sababu hao watu wanapata pesa nyingi kuliko hata yeye alienda kutoa kama mrahaba.
So juzi niliposti hiki kipande cha video ambacho huyu ni mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Salome Makamba, ambaye alikuwa anaeleza jinsi ambavyo wasanii wanapata pesa nyingi sana kwa kuweka tu video zao YouTube, lakini pia akasema kwamba watu wanapata pesa nyingi, mamilioni ya pesa kwa kulipwa na views za Instagram. So fact check hapo ni kwamba Instagram bado hawajaanza kulipa kwa views ambazo watu wanazipata kwa video zao wanazozipost. Hiyo bado haijawahi kutokea. Biashara iliyopo Instagram ni kama mtu tu anampostia tangazo mtu na anamlipa na makubaliano ya wao kwa wao, lakini Instagram bado haina utaratibu wa kulipa kutokana na content ambazo zinawekwa. Kwa hiyo hilo hakuwa sahihi kusema hivyo. Swala la watu kupata mamilioni ya pesa YouTube ndilo ambalo limenifanya ni kuoneshe hii video ambayo imepata views milioni 1 hivi karibuni, na hii ni video yetu ya tatu tangu SNS ianze kupata views milioni 1, and mind you tuna zaidi ya miaka 5 sasa hivi. Kwa hiyo sio rahisi tu kupata views milioni 1 na kuendelea, inahitaji nguvu kubwa sana. So tumepata achievement nyingine tena mwaka huu baada ya kupata hii video yake Kili Paul ambayo Esco aliwafuata Kili Paul na Neema kule kwao Chalinze kule wanakoishi na akafanya mahojiano naye. Sasa hii ni video ambayo imetazamwa sana katika nchi ya India kwa sababu tuligeuza tukaiwekea title ya Kiingereza ili Wahindi waweze kuielewa zaidi kwa sababu wanawafuatilia sana. Na hii ni mara ya pili mimi kukuwekea video ambayo imepata views milioni 1 ili uweze kujua kiasi gani ambacho watu wanaingiza wakipata views milioni 1. Of course haifanani, nitakueleza kwa nini haifanani, lakini lengo la kufanya hivi ni kutoa ile imani potofu kwamba mtu ukipata views milioni 1 basi unapata sijui milioni 15, milioni 20. Watu huwa wanaambiana hivyo, kitu ambacho sio kweli. Hii hapa ni screenshot ambayo unaiona hapa ya dashboard ya video hii ya Kili Paul. Unaona hapa kwamba imepata views milioni 1,047,000 mpaka leo, ambapo imetupa subscribers yenyewe. Hii video imetuletea subscribers 4,300. Halafu pesa ambayo imeingiza kwa miezi miwili, kwa sababu hii tumeweka miezi miwili iliyopita, ni dola 244 ambazo kwa shilingi ya Tanzania ni takriban shilingi 562,000. So hicho ndio kiasi cha pesa ambacho hii video imeingiza so far. Ukiangalia kwamba hii ndio video yetu ya tatu ndani ya miaka 5 iliyopata views milioni 1 na pesa ambayo imeingiza ndio hiyo. Unaona kwamba mara nyingi watu wanafikiria kwamba msanii ama sisi YouTube tukipata views milioni 1 basi tunapata mapesa mengi sana. Mtu alikuwa anafikiria labda tumepata milioni 5, milioni 6, milioni 7 na kuendelea. So ni 562,000, na haipishani sana na ile ya mtoto wa Jose Chameleone ambao na yenyewe vile vile nilikueleza miaka kama miwili iliyopita kwamba ilipata views milioni 1 na kuingiza hapo kwenye 500,000. Kwa hiyo huwa inacheza hapo. Sasa nataka nikueleze kwa nini hii huwa iko hivi na kwa nini mtu ambaye yupo Marekani anaweza akapata pesa nyingi sana kwa views milioni 1 tofauti na sisi ambao tupo Tanzania. Sasa kuna mfumo ambao unaitwa CPM ambao kirefu chake ni cost per mil, ama gharama kwa kila views 1000 tunazopata. Sasa hii cost per mil ama CPM inatofautiana nchi kwa nchi, wengine wanaita RPM ama revenue per mil. So hii hapa ni dashboard ya SNS ambayo inaonyesha CPM ikoje kwa kipindi hiki cha Januari mpaka Februari, sababu huwa inakuwa inacheza cheza, inabadilika badilika. Nchi inayoongoza hapa ni Australia ambayo CPM yake ni dola 5.28. Sasa hii maana yake ni kwamba kwa kila views 1000 kama video imetazamwa Australia, maana yake yule mwenye hiyo video anapata dola 5.28. Inafuata Marekani ambayo ni dola 5.16. Maana yake ni kwamba kwa wasanii wenye nguvu kutoka hapa Tanzania ambao wana watazamaji wengi sana Marekani na nchi hizi ambazo zina CPM kubwa, Pesa zao zinakuwa nyingi zaidi wakipata views kutoka huko ukilinganisha na wale ambao views zao nyingi zinatokea hapa Tanzania. Nitakuonyesha CPM ya Tanzania ilivyo chini ili uweze kuona tofauti kwamba sisi YouTuber wa hapa Tanzania ama East Africa hatuingizi pesa nyingi kihivyo kama wanavyofikiria, labda kama ukifanya video nyingi na zikapata views nyingi, yani ufanye video nyingi na views nyingi zaidi ili kuweza kuiona pesa. Tunaendelea, Norway ndio inafuatia ikiwa na dola 5.01, Canada dola 4.54, Uingereza dola 4.42, Switzerland dola 4.30, Denmark dola 4.26, Austria dola 4.03. Well, kama unataka kujua hiyo dola ni kiasi gani, piga hesabu tu kwa shilingi ama exchange rate ambayo tunaweza tukasema leo ni pigia kwa 2305, alafu utakuwa unajua hiyo ni dola ngapi ama ni shilingi ngapi. New Zealand dola 3.97, Sweden dola 8.87, Finland dola 3.85, Ujerumani dola 3.73, Netherland dola 3.47, South Korea dola 3.46, Singapore dola 3.44, Ubelgiji dola 3.31, Hong Kong dola 3.21, Ireland dola 3.07, Japan dola 2.43, Ufaransa dola 2.37, Spain dola 2.32, Italy dola 2.23, Czechia dola 2.22, Luxembourg dola 2.16, Ugiriki dola 2.09, Poland dola 1.81, United Arab Emirates, nchi za Kiarabu huko Dubai na kwingine, dola 1.57, Nigeria dola 1.54, Malaysia dola 1.51, South Africa dola 1.46, Urusi dola 1.41, Oman dola 1.32, Saudi Arabia dola 1.29, Kuwait dola 1.27, Uganda dola 1.24, Qatar dola 1.08, Iraq dola 0.97, Bahrain dola 0.97, Reunion dola 0, hizi ni senti sasa, manake ni senti 96, Ukraine 0.94, Misri 0.92, halafu Tanzania hii hapa ni 0.91. Unaona ilivyo chini eh? Brazil 0.83, Kenya 0.81, Indonesia 0.78, India 0.72, Bangladesh 0.54, Turkey 0.48. Sasa hii hapa video ya Kili Paul na dada yake imetazamwa sana Tanzania pamoja na India, ambako CPM iko chini sana. India imagine iko chini zaidi yetu sisi, ambapo India hapa CPM yake ni 0.72, alafu Tanzania ni 0.91. Kwa hiyo maana yake hapa ni kwamba sisi tuliopo katika haya mataifa haya, India, Tanzania, Kenya, Uganda, CPM ipo chini sana. Kwa hiyo tunahitaji views nyingi zaidi kuweza kupata pesa. Sasa kwa mfano hii video ingekuwa imetazamwa zaidi Marekani, huyu mtu angekuwa ameingiza pesa nyingi sana, ama kama ni sisi basi tungeweza kuingiza pesa nyingi zaidi, lakini hiyo haiwezekani kwa sababu content zetu sisi ni za Kiswahili na zinatazamwa sana hata na watu wakiwa Marekani, ni wale wa diaspora, wa Tanzania, Waganda, wa Kenya, Warundi, Wanyarwanda, Kongo na wapi, ambao tuna wengi sana. Hao ndio ambao kama wakizitazama zaidi video zetu ndio walau tunaweza tukaona pesa ikiingia. Sasa nikirejea kwa hii kauli ya mheshimiwa mbunge kuhusiana na kwamba wasanii wanapiga millions of money. Just imagine ukiona msanii ambaye amepata views milioni 1 na ameingiza shilingi 560,000 kwa mfano, makadirio haya. Mwingine anaweza akapata 800,000, milioni 1, haiwezi zidi hapo. Hata kama imepata views katika nchi zenye CPM kubwa, haiwezi kuwa na maajabu sana kwamba akapata pesa nyingi mno. Just imagine anaingiza mamilioni ya pesa kivipi wakati ametumia labda milioni 5 kwa gharama ya chini kabisa. Tumesikia wengine wanafanya video mpaka milioni 20, milioni 30 kufanya video. Huyu mtu hajapata faida. Yaani hii video ameifanya kwa ajili tu ya promotion ya kazi zake. Ni wasanii wachache ambao wanarudisha pesa walizowekeza katika kufanya video kupitia views za YouTube.
Ni wasanii wachache sana ambao wanapata views nyingi sana, akina Diamond, kina Zuchu, kina Harmonize, kina Rayvanny. Hawa wasanii wakubwa wakubwa ambao unaona huwa wanapata views milioni 10, milioni 15, 20, 50, 100. Hawa ndio wanaweza wakawa wanaiona faida kubwa zaidi ya kile ambacho wameinvest katika kazi zao. Kwa mfano, mtu ametumia gharama ya milioni 20 kufanya video yake, alafu video imepata views milioni 15, 20 na kuendelea. Maana yake pesa anairudisha huyu, anaiona. Lakini ni wasanii wangapi ambao hata kupata views milioni 1 huwa wanaipata katika kipindi chote yani? Achilia mbali wale ambao wanapata ndani ya siku mbili, wiki. Kuna wengine ambao wanatoa ngoma kubwa kabisa lakini zinakaa mwaka hazijawahi kupata views milioni 1. Maana yake ni kwamba wanapata pesa chini hata ya hii ambayo unaiona hapa. Kwa hiyo nadhani ni kwa sababu watu hawajui hii issue inavyokwenda, basi wanadhani tu kwamba views ni rahisi rahisi tu kuzipata. Inahitaji hustle kubwa sana, inahitaji watu kujituma sana. Na ndio maana wakati mwingine unaona kwa wenzetu wana namna zingine pia za kuwafanya subscribers wawachangie. Huku kwetu hiyo system haipo sana. Kwa wenzetu kuna namna, kuna fundraiser ambapo ukitazama video unaweza ukampa $1, $2. Ndivyo wanavyofanya wenzetu huko. Kwa hiyo siku ambao mkiona kwamba SNS napitisha bakuli, msidhani kwamba tunapata pesa nyingi sana. Sio lazima watu wachangie, lakini kuna yule mwingine ambaye anaguswa anasema well, SNS wanafanya kazi nzuri sana na hisi nahitaji kuwachangia chochote. Kwa hiyo ndio maana once in a while imewahi kutokea kwamba jamani, mtuchangie chochote ambacho mnaweza kufanya, kwa sababu sio kwamba kupitia YouTube peke yake tunaingiza mamilioni mapesa mengi sana. Hii ni passion, watu wanaifanya kwa passion, na kwa watu wanaofanya video ni kwa sababu video hizi zinabidi zipate, zinawafanya wapate shows ama kuwafikia wa lengo wao na kupush vile vile labda streams za kwenye streaming services kama Spotify, Tidal, Google pamoja na Apple na kwingine. Lakini YouTube kikweli revenue yake inahitaji hustle kubwa sana, tofauti na vile ambavyo watu wanaamini kwamba ukipata tu views chache unapata mapesa na nini. Watu wanatakiwa kujituma sana, watu wanafanya kazi usiku na mchana ili kuweza kuona wanaingiza chochote, au sio? So zile habari za kuambiwa sio vizuri kuzisema hadharani wakati hujafanya research na hujauliza watu ambao wanahusika na hii kazi. So nimekuletea hii, nimekuwa very very transparent ili uweze kujua kinagaubaga kwamba views milioni 1 sisi YouTube huku Tanzania japo haifanani, unaweza kuwa umepata. Bila shaka umepata chochote, tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.